Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine amewalaumu washindani wake kwa kuungana ili kumzuia kuingia ikulu kwa kuhofia kushindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Naibu Rais aliyepigia debe mfumo wake wa kiuchumi alidai chama chake kinazingatia kuwapa Wakenya uwezo ambao awali walinyanyaswa na wanasiasa waliojitakia makuu.
Naibu wa Rais William Ruto alikamilisha ziara yake ya kuwarai wapiga kura magharibi mwa Kenya kwa kuwasuta wapinzani wake ambao walidai wameungana katika juhudi za kuzuia azma yake ya kutaka kuingia ikulu. Kulingana na naibu wa rais, wale wanaopinga azma yake ya kuwania urais wamehisi kushindwa na sasa wameelekeza juhudi zao katika kukosoa mfumo wake wa kiuchumi badala ya kutoa suluhu mwafaka kwa Wakenya.
Wanalitendawili na wengine wanasema wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui gani, sijui assistant, sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje, tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana.
Naibu wa rais ambaye aliwarai wapiga kura huko Shibuye, Luanda, Majengo na Mbale, kaunti ya Vihiga, alisema mabadiliko kupitia mfumo wa kiuchumi ni sharti yatekelezwe ikiwa uchumi wa nchi hiyo unatarajiwa kuimarika.
Mambo ya uchumi Kenya imekuwa ikipangwa Nairobi, inapangwa na wale wanajulikana, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremuka ikawafikia nyinyi hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumengojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue, tubadilishe, tuanze na huku chini, ama mnataka tuendelee kungojea ya juu?
Sisi ni watu wa bottom up.
Viongozi walioandamana na naibu wa rais wakiambia wakazi kwamba watanufaika chini ya serikali ya chama cha UDA.
Leo vile tunaongea hapa, ndugu zangu, Musalia Mudavadi amewachwa kwa roundabout, hajawachwa? Amewachwa. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa nyumbani, Musalia ni mtoto wetu, Wetangula ni mtoto wetu. Hatutakubali serikali ya William Ruto itengenezwe kama Musalia hayuko ndani.
Bungoma County sisi tuko 100% na William Ruto, na hatutaki jamii yetu ya Waluhya ama jamii zote zinakaa mkoa wa Magharibi tuwachwe nje. Mwenye anaenda kufomu serikali ya 2022 ni huyu William, huyu huyu huyu.
Tulikaa pamoja tukasema kwamba wale watu wa chini hawapati usaidizi wa kutosha, na tukaungana na Mheshimiwa William Ruto tukasema wakati huu lazima watu wa chini waangaliwe. Tunataka tuwashinde in a free and fair manner, watoke kwenye hoteli, watoe campaign program yao, watoe mfumo wao wa kiuchumi, wamenyane na sisi, kwa sababu tukiwashinda hatutaki kusikia kwamba mtu ameibiwa kura.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.